Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na leo tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, dada wa taifa. Mange Kimambi bana, kutoka sasa wa Instagram ameweza kuposti na kionyesha furaha sana. Ni furaha isiyokuwa na kifani tunasema. Akifurahia kweli kweli, ameweza kuposti na kupiga mapicha mengi kwenye page yake ya Instagram na akaposti, kapendeza kweli kweli, si picha tu mpaka na video akaweza kuposti akifurahia na kuonyesha support, akiwashukuru mashabiki zake wa Instagram wanaoendelea kumsupporti, kuwa na yeye kwenye shida na raha, wanapambana kuwa naye siku zote, hawajawahi kumtupa na anashukuru sana. Sasa Mange Kimambi bana, page yake ya Instagram imeweza kufikisha jumla ya followers milioni 7. Watu ambao wanamfuatilia mwanadada Mange Kimambi wamefika milioni 7. Hicho kitu kwake kimekuwa ni kikubwa sana na ameweza kushukuru sana, ameshukuru mno na kamua kupiga picha tofauti tofauti, picha kama 9 hapa takuwekea na videos. Ameamua kufanya part kifupi, anafurahia mafanikio hayo ambayo ameweza kuyapata. Followers milioni 7 si kitoto kwake, ni jambo kubwa mno, na ameandika ukurasa mrefu kwelikweli, ameandika mambo mengi kwelikweli kuhusiana na mambo ya followers wake, mfanye nini huu mwaka, mmemsupport, mmefanya nini, mambo kama hayo. Tuangalie kwanza video dada yetu akifurahia kwelikweli kufikisha followers milioni 7. Kabla kuangalia video, akaja akasema kwamba followers milioni 7, wow, thank you so much jamani. Asanteni kwa support yenu, kwa kunisupport tokea mwaka 2012. Toka mwaka 2012 nilipofungua account, mkaanza kunisupport. Kwa kifupi, hii account imebadilisha maisha yangu kupitia app yangu. Support yenu kwenye app yangu imeniweka level nyingine kabisa kwenye maisha. Asanteni sana. Anasema kwamba I have so much planned kuanzia March 17, 2023. Anasema I'm going to activate, naenda kutengeneza baadhi ya vitu kwenye page yake ile, kwenye page yake pamoja na kwenye ile app yake. Anasema yani kwa wale ambao mmeshindwa kutumia VPN kwa access app yangu, sasa mtaweza kununua subscription hapa hapa Instagram kwa bei ya shilingi 2300 kwa mwezi. Yani interview zetu zote tulizowahi kufanya zitakuwepo kwenye subscription channel. Kutakuwa na live session kila siku kwa dakika 30. Live session za topics tofauti tofauti, na siku zingine kutakuwa na guests invited kwenye hizo session topics. Topics zitakuwa zina range kuanzia siasa zinazoendelea nchini na nini tufanye kubadilisha mambo. Tutakuwa tunaalika viongozi wa vyama vyote. Kutakuwa kuna watu tunawaalika kuongelea mambo tofauti tofauti ya maisha, na of course umbea wa Suna lazima utakuwepo, ila umbea wenyewe utaendelea kwenye app, bila kusahau mambo ya diet na mambo mengine kama yote. Kwa hiyo manake Mange Kimambi anashukuru sana. Anasema kwamba hii account ndo maisha yangu jamani, hii account ndo maisha yangu. Kupitia account hii naweza kuanzisha kila kitu ambacho au anaweza kufanya kila kitu ambacho anakiona kina faida kwake. Anaweza kuanzisha biashara yoyote, kila kitu, kwa sababu akaunti hii mnamsupport sana mashabiki zake. Amewashukuru sana Mange Kimambi. Wanasema kwamba tupaje sasa jamani, kama toa panzi, mapaja yenyewe kama ya panzi. Wanasema kwamba kamange kama kamange, kamange kama kakiunzi. Jamani. Wanasema wow, mashallah, nimemuona ise. Wanasema kwamba hivi kumbe serious haya sawa, kwa kuwa ndo umeamua hivyo. Unenepe sasa lakini hata kidogo. Wanasema endelea kutuonyesha location, kutafuta sana. Wewe jifanye umesahau matusi uliomtukana. Okay, wanasema kwamba tuangalie sasa Insta wasipite nayo tena. Maana muda si mrefu wanaweza kachukua. Wanasema jamani, mapaja ya Mange Kimambi kama mkono wangu wa kushoto. Wanasema kwamba tutasema mswaki jamani, da, yani ulivyo mwembamba. Wanasema swali langu ni moja tu, kwenye live utakuwa unaongea au una type? Maana inabidi tuende na muda. Sasa wewe jinsi ulivyo na kigugumizi utawezaje kuongea kwenye live? Wanasema hongera sana Mange, tena ingekuwa sio kufungiwa basi ingekuwa na followers milioni 10 kwa sasa. Wanasema tumezoea kuandika unacho space kidogo. Sasa hii imenishtuka kwa kweli. Wanasema naupenda wembamba wako lakini si wa naupenda wembamba lakini si kama wa kwako. Yasema ila Mange kiboko hapo, wewe si ni kama mgonjwa kabisa. Ulivyo mwembamba hivyo jamani, mbona ni hatari. Wanasema kwamba hongera wa kwanza ku comment. Wanasema kwamba nikiangalia picha jamani ulivyo mwembamba, da sewe dada wewe hapana, ni mwembamba sana.
Wanasema wazungu huu upotoshaji wa kwamba eti miili hii mnaitaka ndio mnamponza Mange Kimambi, amekondeana kama nini. Wanasema ila enzi za okay, wanasema kwamba watu wanakosaga hofu ya Mungu huwa wanajitakia dhambi za bure. Unamtukana Mange Kimambi ni mwembamba, kwani unene ndo unakusaidia nini wewe kwa mfano? So Diamond anakuzidi ngapi wewe mpuzi? Niachie audio yangu muda huu au tuendelee kuvumilia. Wanasema kwamba mtu mwenyewe kimbaumbao, mwisho wa siku uje udondoke uvunjike bure, mpaka nakuonea huruma ulivyo mwembamba. Wanasema nakupenda sana Mange, ila sasa wembamba umezidi sasa dadangu. Ka na unasema siku hizi una maisha mazuri, una pesa. Sasa hiyo pesa inafanya nini? Kwa nini usijitengeneze ukawa na minyamanyama kidogo? Unasema ila Mange jamani, kulaga kidogo aisee. Huko ukawa umekuwa vile kama wasilika, yani ulivyo mwembamba hadi umepitiliza. Unasema kwamba ila Mange ni mwembamba aisee. Unasema kwamba congratulations to you my dada. Unasema kwamba da, yani kamwili kako anasema kwamba kamwili yako kamekondeana kweli kweli. Wanasema kwamba mbona leo ugoko wako ni mrefu sana. Wanasema kwa kweli imeshindikana, alafu hata mkononi haujai. Hivi wewe dada unakulaga asidi au unakulaga nini? Mbona inasemekana siku hizi kwenye app yako unapata pesa, lakini ndo mwili unakuwa dhaifu kila kukicha. Wanasema maputo manene kuliko yeye jamani, umeona? Mange Kimambi kashikilia maputo manene kuliko hata yeye. Yaani ni mwembamba kupitiliza. Unasema hongera sana my sister. Wanasema kwamba dada, mimi najitoa maana unatamba au unasemaje dadangu, dada wa taifa, na maisha yalivyo magumu. Okay. Unasema safi sana mama, mama wa Chadema. Unasema kwamba lakini dada Mange, utoto miguu twako, si ufanye mazoezi hata unenepe kidogo. Unasema kwamba bado upo kwa Jonga. Unasema kwamba skeleton la taifa. Anasema kwamba Mange Kimambi, Mange Kimambi namuita mara tatu. Kwa hiyo wewe nyimbo ya Alikiba Mahaba hujaiona wala hujaisikia. Kwa nini hamsupport sasa hivi Alikiba? Kuna nini tena? Au umeshako sana? Maana nyie huwa mchelewi. Kuweni serious basi jamani. Kukonda sawa ni kuzuri, lakini Mange Kimambi kazidi sasa, kazidi mno. Kwamba kukonda ni kuzuri, lakini Mange Kimambi kazidi, kakonda mpaka kapitiliza. Kwa hiyo ajitahidi kidogo, aweze kunenepa. Ajitahidi kidogo naye awe mkubwa mkubwa, mwili mkubwa. Unasema kwamba jamani, mambo ni moto kweli kweli. Nampenda Mange Kimambi hivyo hivyo na wembamba wake. Nampenda Mange Kimambi hivyo na wembamba wake. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani wewe comment yako chini hapo nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila siku, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea alama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Tokeli, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.